Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio kituo chetu tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Nandy pamoja na Billnass au Billnass pamoja na Nandy. Billnass ameweza kuonyesha furaha yake na kuendelea kumsifia mwanamke wake na kusema kwamba hakika basi mke wake alikuwa ndio chaguo sahihi kama ambavyo aliamua kuchagua na akadumu naye kwelikweli, licha ya skendo nyingi, licha ya maneno kuwa mengi, watu wakiwadhihaki, watu wakiwatukana, watu kumwambia kwamba Billnass hutotoboa, yule mwanamke mara anakulea, vitu vingi, lakini anakwambia yalikuwa ni maamuzi sahihi ya kumpenda Nandy na kumfanya kuwa mke wake. Sasa ni kwa nini amesema hayo maneno? Ni kwa sababu Nandy alikuwa zake kule Kenya, lakini ikabidi aweze kwenye show yake akiwa anapiga show akapiga wimbo wa kwake Billnass ambao ni Mabosi, akiwa amemshirikisha Mwamba Juma Jux. Kwa hiyo kiukweli ndicho kitu kimekuja kuwavutia sana walio wengi na kusema kwamba mwanamke huyu ni mpambanaji, mwanamke huyu anahakikisha mambo ya mume wake yanakwenda mbele pia. Hicho kitu kimemfurahisha sana Billnass kwenye page yake ya Instagram, akaja akaposti video akimshukuru mwanamke wake kwa jinsi ambavyo anaonyesha support kubwa sana kwenye shughuli zake pia. Tuangalie kwanza video afu tuone alichokiandika Billnass ni nini na watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Billnass. Kama unamkubali Billnass, piga kelele. DJ. Piga kelele. Billnass. Kama unamkubali Billnass, piga kelele. DJ. Piga kelele.
Kama kuangalia Billnass akaja akasema kwamba ukiwa na mke supportive na mwenye upendo, sina mengi ya kumuomba Mungu zaidi ya kunitunzia ndoa yangu na kuibariki familia yangu. Kwa emoji ya kushukuru. Nakupenda sana Mama Naya Official Nandy. Hongera sana kwa kupiga show Kenya na ikawa sold out. Wakenya wana upendo sana. Sijui nikutafutie mdogo wake sijui nikutafutie mdogo wake naye huko tuwe ndugu wa Kenya. By the way, Mbosso link in my bio. Akasema kwamba by the way Mbosso, hashtag Mbosso. Sorry, sio Mbosso, mabosi. Ipo kwenye my bio. Kwa hiyo anakuambia kwamba inaonekana kabisa kitu cha kuweza kuwafurahisha wa Kenya aweze kumpatia mdogo wake Naya, manake azee mtoto mwingine huko Kenya ili undugu uweze kudumu sana. Lakini anakuambia kwamba ukiwa na mwanamke ambaye ni supportive, mwanamke ambaye ana upendo, mwanamke anayethamini pia kazi zako, anakusupport kwa kile ambacho anakifanya, basi inakuwa ni furaha sana kwake, amefurahia, anafurahia kweli kweli. Kwa hiyo nakwambia kwamba ana furaha. Unasema kwamba kuna kitu ambacho hamkijui kuhusu hawa, ngoja niwaambie. Unasema kwamba nenga mpe mama dunia mzee wangu shema anapiga mwingi sana. Unasema shukrani bro. Unasema kwamba demu mkali na anamsupport msela, kutana na ndende zetu sasa zina visilani, halafu hata hazifanyi kazi yoyote ya kumsupport hata mwanaume.
Kwa hiyo mkizalia Kenya mnakuwa wa Kenya. Nandy ni mmoja tu. Hongera sana. Inapendeza sana upendo wa kweli. Nandy na Billnass muwe makini sana, si wote wanawapenda. Kapo hii ndani yake kuna watu ambao ni wanafiki sana, wanajiongelesha waonekane wana upendo, lakini no. Wasema njoo Insta yangu uone mambo, okay. Wasi kwamba ila kipala hichi kilichotajwa humu kwa sasa kwamba kipala hiki kilichotajwa humu kimekaa kimkakati, yani hadi na D2 ndio utaelewa kipala gani kinamaanishwa kwa hawa watu. Billnass anaonyesha furaha kwelikweli. Huyu anasema kwamba tunagawa magari bure, okay. Wanasema kwamba bro, mke wako anakusapoti, endelea kumpenda pia. Mungu azidishe upendo wenu Billnass Nandy, maana kuna kapo ingine mtu hawezi kuimba chapati bora. Wanasema kwamba meaning of my love, ila wife jamani yuko vizuri kwenye muda wake, naya tutamtoa kwenye leli Nandela kwenye bora. Wasema nenga mwanamke umepata. Wasema kwamba wanachuo, okay. Wasema kwamba lazima asapoti chake bana. Wasema kwamba kwa 800,000 tu unapata shimo la choo. Wasema kwamba bro, mke unaye, kama ni mke unaye ndugu yangu, tena unaye kweli kweli. Unasema kwamba anatuchokoza tu. Unasema kwamba unakuwaje na mpenzi wa magari. Unasema kwamba wivu ni kitu kibaya sana. Wana comment maneno ya shombo ni wivu tu. Mwingine anasema kama mama Naya Nandy, umemsikia mume wako, mimi nawapenda bure, eti kuna mtu anasoma comment yangu hapa. Anasema kwamba when you have someone to support you that's real love. Kama ukipata mtu ambaye anakusupport, huo ndo upendo wa kweli. Mungu awalinde ndoa yenu, kweli tunawapenda, ila kwa mdogo wa Naya hapo Nandy amewaza anaweza rudia mziki wake wa Falling bila kuigiza ya kumaanisha kwa ukweli. Wasema kwamba kapo yangu bora siku zote, pia wanasapotiana. Big up sana, endeleeni, upendo utawale kati yenu. Mungu awalinde na wazidishie na pale ambapo pamepungukiwa. Piga kelele kwa Nandy yake wewe. Wanasema kwamba inapendeza sana upendo wa kweli. Nandy Billnass muwe makini sana na wanafiki wa Instagram. Mimi nawapendeni, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comments. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kukuletea updates zote ambazo kila wakati sisi tunapita nazo. Endelea kuenjoy, baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me. Ciao.